Mimi naitwa Mutabaz Albert Kazungu, ni Head of Sales Department wa Surveyed Plots Company Limited, na kuendelea sasa na kutambulisha kampuni. Kampuni yetu inaitwa Surveyed Plots Company Limited, ni kampuni iliyosajiliwa kisheria na serikali inayojihusisha na masuala ya real estate industry kwa ujumla na hasa hasa kwenye masuala mazima ya ardhi. Tukigusia kwenye ardhi, tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo kutoa ushauri wa kisheria kuhusiana na ardhi, umiliki, lakini pia tunafanya kupima maeneo, lakini pia kufufua maeneo, na pia tunamsaidia mteja katika swala lazima la kufuatilizia hati miliki. Sambamba na hilo pia tunafuatilia pia masuala ya vibali vya ujenzi na mambo mengine kadhaa mbalimbali ambayo yapo ndani ya real estate industry. Sawa. So kwa sababu ni jambo ambalo ni la ghafla na linatakiwa liende chap kwa haraka, niende tu kwa kwenda moja kwa moja kwenye pointi yetu ya pili, ambao kutambulisha rasmi, tunasema official, kumtambulisha rasmi brand ambassador wetu ambaye tutakuwa naye katika majukumu yetu, lakini pia atatusaidia kwenye masuala mbalimbali kwa kuwa tumeangalia vigezo tofauti tofauti ikiwemo pamoja na personal attitude yake, lakini pia yeye pia ni moja kati ya wafanyabiashara ambao tunawafahamu Tanzania hapa. Ana communication skills nzuri, ana networking nzuri, lakini pia anajua ku make brand awareness. Ukiachana na hiyo, pia ana positive attitude, na ukilinganisha pia yeye ni mfanyabiashara, nahisi inamfit zaidi kwa sababu ukilinganisha na yeye anachokifanya pia ni wanasema ni mtu ambaye anafahamu pia masuala ya ardhi, sawa, na ni mwanamke. Kwa hiyo tunafahamu kwa lugha nyingine ardhi ni kama vile uti wa mgongo, na sisi kwa familia tunasema mwanamke ni uti wa mgongo. Kwa hiyo anafahamu fika nini anachokifanya kwenye biashara na vitu kama hivyo. So rasmi brand ambassador wetu anaitwa Resty Bura. Karibu sana madam.
Asante.
Yes, tutamwachia nafasi ya kuzungumza mawili matatu na pia kushare nasi vitu mbalimbali ambavyo yeye anavifahamu kuhusiana na ardhi, lakini pia jinsi ambavyo yupo excited kuwa nasi kutokea hapa na kuendelea huko mbeleni. Karibu sana madam.
Asante. Asanteni ndugu waandishi, mmefika kwa wakati. Kama alivyonitambulisha sales manager, mimi naitwa Resty Bura Kweka, ni mjasiriamali, ni mtu ambaye nafanya biashara kwenye mitandao ya kijamii. Biashara yangu kubwa ni ya vipodozi, nafanya biashara ya nguo, lakini pia ninatumia mitandao positive, na wao wakaniona nafaa kuwa mtu ambaye ni brand ambassador wa kampuni yao ya Surveyed Plots Company, ambayo ni kampuni inahusika kuuza viwanja, inamfuatilia mteja wake mpaka aweze kupata hati yake, na ni real estate. Ni real estate, inafanya real estate, inamshauri mteja na kufanya activities zote zinazohusiana na mambo ya viwanja. Kama tunavyojua sasa hivi, hakuna kitu kikubwa ambacho ni investment kwenye maisha yetu ya kila siku kama viwanja. Kwa hiyo kama sisi vijana pia tunahangaika, lakini ukiinvest kwenye land unakuja kupata matokeo mazuri sana. Na mimi nimefurahi sana kuwa brand ambassador wa kampuni hii ili niweze kutangaza kwa ukubwa, ili niweze kuwashawishi vijana na watu ambao wanataka kuinvest kwenye viwanja. Sio tu viwanja vya kujenga nyumba zetu za kuishi, lakini viwanja watu siku hizi wanafanya biashara tofauti tofauti kama apartments, Airbnb. Ni fursa nzuri sana kwa vijana na kwa watu wa rika zote kuweza kufanya manunuzi ya viwanja ambazo vimepimwa kutoka Surveyed Plots Company. Kitu kingine ni kampuni ambayo iko legal, legit, imesajiliwa kisheria. Kwa hiyo nafurahi pia kufanya kazi na kampuni yenye uhakika ambayo inakuhakikishia. Mnajua mambo ya migogoro ya ardhi ni mikubwa sana katika nchi yetu, lakini ukiwa unafanya kazi na Surveyed Plots Company una uhakika wa kile ambacho unaenda kukimiliki kwa wakati huo. Nimefurahi sana na nina encourage vijana ambao tuko katika mbio za kukimbizana na maisha kila siku kuinvest kwenye ardhi, Kuliko kufikiria vitu vingine ambavyo tunafanya vijana, lakini ukiinvest kwenye ardhi unakuwa na uhakika hata wa baadaye, kwa sababu siku zote ardhi haina depreciation, haishuki thamani. Kinachoshuka thamani ni vitu vingine kama magari, kama nini, lakini tunajua ardhi siku zote inapanda valuation yake, thamani yake kila siku inaongezeka. Kwa hiyo nafurahi sana na wao kuniamini na kunipa nafasi hii, na mimi naahidi kufanya kazi nzuri sana na Surveyed Plots Company. Viwanja vingi vimebase maeneo ya Kigamboni, viko viwanja ambavyo ni vya maeneo ya karibu na bichi, kilomita chache kutoka baharini. Kwa hiyo pia kuna watu wanaotaka kuinvest biashara kama ya hoteli, wanaweza maeneo makubwa zaidi yako Dege Beach, yako Dege Kigamboni, lakini pia kuna viwanja vingi maeneo ya Kigamboni. Wameshafanya pia selling ya viwanja vingi sana maeneo ya Bagamoyo. Kwa hiyo nawakaribisha watu wa rika zote kushiriki nasi katika Surveyed Plots. Kuna muda mzuri sana wa kupata kutembelea hivi viwanja. Wanatembelea viwanja kuanzia Jumatano, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo wewe ambaye unataka chance pia kuona na kiwanja kile, unaweza unataka chance ya kutembelea maeneo hayo, kuna jinsi wana organize, unaenda kuvitembelea viwanja, na sio lazima ununue kiwanja kikubwa sana. Unanunua kiwanja kutokana na uwezo wako, kwa sababu wao wanakata maeneo kutokana na kile ambacho unataka kukipurchase kwa muda huo. Lakini wametoa fursa nzuri sana kwamba wewe ambaye hauna uwezo wa kununua kiwanja kwa pesa taslimu, unajua wenzetu nje wanafanya mortgage, South Africa tu hapo wanafanya mortgage kwamba unalipa asilimia kadhaa, unaendelea kulipa taratibu taratibu. Basi na wao Surveyed Plots Company wameweka kulipa kwa awamu, kwamba kuna mtu ambaye anaweza kulipa kwa awamu, yani kidogo kidogo, ili kukuwezesha kutoa fursa kwa vijana wengi kuweza kumiliki, kwa sababu sio kila mtu anaweza kutoa cash. Maisha yetu ya kila siku, hela zetu ni za kudunduliza. Kwa hiyo wametoa nafasi ili vijana wengi pia waweze kupata fursa hii ya kumiliki viwanja, kwamba kuna mtu anaweza kulipa in terms of cash, lakini mtu anaweza kulipa kwa kidogo kidogo. Kwa hiyo nawakaribisha wote Surveyed Plots, wanapatikana hapa Mwanga Tower, ghorofa ya 13. Mwanga Tower ni opposite Millennium Towers. Yes. Nashukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kipekee, na mimi nawaahidi kufanya kazi vizuri, na mimi nitaweka mfano siku moja na mimi ninunue kiwanja ili niweze kuweka ushawishi kwa vijana wenzangu. Asanteni.
La kuzingatia ni hati miliki. Yes, na sisi Surveyed Plots Company Limited ukiachana moto wetu wa Smart Move, lakini pia tuna moto ambao unasema hati yako kiwanja chako, kwa maana ya kwamba mtu anaponunua kiwanja lazima apate na hati. Hati ndio mustakabali mzima wa usalama wa kiwanja chake, lakini pia hati ndio sehemu pekee ambayo anaweza akafanya mambo mbalimbali ya kiuchumi, ikiwemo mfano labda kuombea mikopo na halikadhalika. Kwa kwetu sisi lazima hati mtu apate ili kumwepusha na migogoro mbalimbali ambayo inajitokeza katika swala zima la ardhi.